Sikia kwamba Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat ame step aside. He has stepped aside. Na tunataka kusema we are not fools, sisi sio wajinga kama Wakenya. We want Lagat to resign, not to step aside. Tunataka Lagat a resign. We know the difference between stepping aside and resigning. Stepping aside inamaanisha bado ako kazini. We want Lagat, we are demanding for his resignation. Hatukuuliza Lagat a step aside. We said Lagat must resign in order to allow for investigation. We said he must resign. Hiyo stepping aside, hiyo ni kutuchezea sisi, sio wajinga, na Lagat awache kutuchezea kama wajinga. Hii serikali waache kutuchezea. Lagat must resign. We want to see him resign. If he does not resign, nothing changes. Hakuna kitu imebadilika. Secondly, Lagat akisha resign inafaa ashikwe, apelekwe kotini. Pale kotini inafaa prosecution waulize 21 days. Waulize 21 days, awekwe kamiti 21 days, investigation ikiendelea kama watu wengine. Lagat sio special. Lagat is not special than other people. He is not special. Inafaa Lagat apelekwe kotini akisha resign. We want to see a resignation letter ya kusema "I have resigned as the Deputy Inspector General of Police." Resignation, not stepping down. We are very clear. Wakenya sio wajinga. Kizazi cha leo sio kile kizazi cha miaka ya 1990 kile kilikuwa kinadanganywa. Huwezi tumia Kiingereza kutudanganya. We know the difference between stepping aside and resigning. We are demanding resignation, not stepping aside. Na apelekwe kotini na prosecution vile wameuliza mambo ya OCS 21 days wamalize investigation. Pia Lagat apelekwe awekwe kizuizini 21 days, investigation iendelee, because his juniors cannot investigate him while he's still in command. His juniors cannot investigate him. He must resign and step aside, kwa sababu ni uchungu. Ile kitendo hao watu walifanya ilikuwa kitendo mbaya, mpaka baba ya Ojwang analia. Mzee alikuja kama amebeba title deed kwa mfuko, ili hiyo title deed akuja achukulie bond, mtoto wake bond. Mzee anarudi na death certificate nyumbani, anarudi na death certificate na maiti. Shame on this government for killing young people. Shame on this government for this genocide. Na sisi ile kitu nauliza hawa akina Murkomen na kila mtu waache kutudanganya. It is very shameful that in this country people lie on oath. People lie on oath. Mtu amebeba Biblia hivi na anadanganya. Amini anaenda kusimama kwa bunge kudanganya, anajua anadanganya, watu wanajua anadanganya, na bado anadanganya akiwa amebeba nini, Koran. Akina nani IG wanabeba Biblia na wanadanganya. Hiyo mambo inafaa ishe. Hii haiendi. Hii ya huyu kijana anaitwa Albert Ojwang hatuiachilii na haiendi. In fact, kesho watu watakuwa kwa street to demand the resignation of Lagat and the prosecution of Lagat. Bado watu watakuwa kwa street. Nothing has changed. Hakuna kitu imechange.
Kwa jina naitwa Salim. Nataka tuweke mambo yote wazi tuweze kuona what is next. One, wacha nianzie na mambo ya Amini. Nasikia ni kwamba Amini ni kama wewe ni Muislamu. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwamba Muislamu anaweza kuiba, akasema ndio, anaweza kuua ndio, anaweza kuzini ndio, na kudanganya akasema haiwezekani. Muislamu haiwezekani. Ya kwanza ningependa kuambia bwana Amini kwamba ya kwanza unaibisha Waislamu, kwa hivyo unastahili kukufuru kama Muislamu, utoke huo kafiri na huko. Ya pili, ningependa au bwana unastahili kustakiwa uwe ndani, kwa sababu umekuwa suspected kama mandara. Kwa sababu kama mimi sahii ningesemekana kwamba mimi Nimeua mtu, nimeenda na mtu kama Kiberenge ama mwingine. Sasa hii ningekuwa ndani. Hii mambo ingine yote ningeongea nikiwa ndani kwanza. Na kama inafanyangwa namna hiyo, hakuna mtu above the law. Ule ambaye tunampatianga favor ni president na wale wa jeshi. Wale ambaye tunasema kwamba wana martial court. Lakini hawa watu wengine wote, awe ni mkubwa wa intelligence, awe ni mkubwa wa DCI, awe ni mkubwa wa polisi, hiyo grupu yote inastahili kuwa kwamba akipatikana makosa anastahili face court of law. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo iliyoko, Mheshimiwa Amini, unastahili kuwa ndani, ndio tukiongea mambo mengine. Licha mambo ya story ati oh, hiyo ni story. Kama umehusika na umetajwa, unastahili kuwa ndani. Hii mambo ingine tutaongea baadaye kabla tujaanza mambo mengine. Neno la pili nataka kuhusu bwana anaitwa Lagat. Lagat, hatuwezi kuwa kama tunaongea story yako kila siku. Brother, tunajua tofauti ya kustep aside na kuresign. Hujajiuzuru, umekaa kando. That means unapata mshahara nusu. Wacha kujifanya ni kama si wenyewe tuyaifanya kazi kama hizo. Tumepita hizo makazi brother. Kabisa tunaelewa. Junior wako constable wa polisi atakushika aje? Atakuinvestigate namna gani? Mbona unatuona sisi ni watoto wadogo? Nataka kuambia hivi. Kwa ufupi bila kuharibu time, Bwana Lagat, unastahili kuwa kwamba umeresign, na baada ya kuresign tukuweke ndani, tuongeange ukiwa ndani. Ufanye investigation ukiwa ndani. Kama vile ambaye mimi nikifanya makosa nafanya investigation nikiwa ndani. Hiyo ni jambo ambalo unastahili uelewe. Na bila kufanya hivyo, ni afadhali hiyo Kenya iharibike, lakini hatutakaa na wewe. Ukaa ukijua hivyo. Hiyo ni kitu ya pili. Jambo la tatu, wowote ambaye amehusika na kitendo ambacho kiliotendeka, awe ni Minister of Internal Security ambaye ni Professor Murkomen, ni uweza hiyo ni ulemavu wa akili ama uzembe wa kazi, unastahili kustep aside hata wewe. Ukae kando. Hii mambo ingine tumalizane nayo ukiwa nje. Kwa sababu haiwezekani huo kama ni mtu ambaye ni profesa kama mganga, kama Maji Marefu. Ni profesa tu, the law is clear na hakuna kitu unafanyanga. Watu wanaona kama kuku, watu wanafanya mambo mengine fani fani. Kwa hivyo unastahili kukaa kando ili tuendelee na mambo ukiwa huko hapo. Kwa sababu Kenya ni yetu na sisi ndio tumewaajiri. Kuna kitu ambayo amesahau. Article 1 sub Article 2 inasema sovereignty power of the country belongs to the people. Tunaweza kuexercise direct or indirect. Indirect ni kama vile ambaye hapa Starehe naweza kumwambia mtu kama Amos Mwago, nenda niwakilishe. Na nikiona kama hataki kusikia na hataki kwenda kuongea, mimi nastahili kujipeleka parliament. Kwa hivyo ndio nawaambia kwamba kesho, amini usiamini, tutavaa underwear moja. Kesho tutavaa underwear moja. Simbu anakipenda. Hatuwezi kuwa kama ati tunasumbuana kila siku. Nataka tuongelelee mambo na ni mambo ile ambayo tunaongelea ni kitu ambayo unajua direct kwamba nyinyi mna makosa. Kama tungekuwa amujaua mtu, hatungeongea. Mnaenda kubeba mtu huko, oh, na mnaletea trade ya pesa 8. Oh, unajua hii ni Jaluo, oh, si nini, oh, alikuwa mgonjwa. Kwani sisi ni wajinga? Sasa hii hakuna Jaluo ama Mkamba ama nini. Tuna deal na nyinyi kama Mkenya kwa sababu hii ni mambo ambayo ilipitwa na ile ilikuwa na babu yenu Moi, ndio mnaanza kutuletea. Kwa hivyo tuna deal na nyinyi mpaka last minute. Mtaka kuwa uweni wala ambao mnaweza. Nataka kumaliza nikiuliza swali moja. Ninyi polisi yote ni 120,000. Hiyo takataka yote. AP, Administration Police, hiyo ingine GSU, hiyo ukichanganya yote 120,000. Vijana Nairobi, Gen Z ni more than 2 million. Wakisema tuonane leo na mtoke na hiyo mambuduki yenu, mtaweza. Kweni na akili. Asanteni, Mungu awabariki.